Wamechangamkia kweli mdahalo mzima huu, malezi ama ni minyororo kwa wazazi kuwalinda watoto wao katika mabano kupita kiasi. Sielewi, lakini wanasema usasa ni watoto wasemezane na wazazi wao, wapendwe na wapatiwe uhuru wao, manake ni karne ya 21. Twakuuliza swali kwenye mitandao, je, wazazi wanapaswa kuwapa watoto wao uhuru kiasi gani? Jopo langu hapa ni Babu Akasiaka, mshauri, tuko na Evelyn Ogendo, mwanasaikolojia Rudi Usome Kenya, na Titus Makoha ambaye ni mzazi wa matineja. Washiriki wangu pia wapo kutoka pembe mbalimbali za jiji kuu hili la Nairobi. Tuanze na maoni kidogo alafu turudi hapa. Naona uko na mikrofoni pale,
Okay, yangu ni kusema hivi, hawa vijana wa siku hizi ni wanafaa kupelekwa polepole, wapelekwe polepole.
wapelekwe mdogo mdogo.
Usipowapeleka polepole, wewe ndio utapelekwa mbio mbio.
Wewe ndio utapelekwa mbio.
Juu nasema hivi, sisi ndio tulikuwa tunapigwa na wazee wetu, hii umri yetu sisi tulikuwa tunapigwa. Tukikosa, nimeagree na madam pale, tulikuwa tunapatiwa time out. Time out yetu ilikuwa unapelekwa ushago.
Oh, hiyo ndo adhabu hiyo.
Adabu, wewe unaenda kusoma huko Nairobi out. Hawa wetu siku hizi hawaachiki.
Hawaachiki. Ni uwe nao Nairobi.
Au Nairobi kuwapeleka ushago ndio hivyo, kuku zako utapata.
So ukipeleka So ukiwapeleka ushago ndo umeharibu zaidi.
Umeharibu. Heri ukae tu nao hapa manon manon. Manake hao vijana wetu kuna vitu nyingi, kuna mtandao, kuna nini, ukiwasumbua watarebel na wewe, na wakirebel na wewe wataingia kwa hizi makali makali makali.
Wanaingia kwenye mitandao. Makali.
So, si mnajua makali, wanaingia kwa makali, na wakishaingia kwa makali wanachapa vitu, wakirudi sasa wewe ndio drum, unagongwa kama drum.
Wanachapa vitu. Mwelekezi wangu anasema uelezee zaidi makali unamaanisha nini?
Makali inamaanisha kinywaji, wine and spirit, kileo, wine and spirit nini. Unajua wamefunguliwa hizi mabaa zetu ziko kila mahali.
Wanachapa paka makopo.
Wewe Okobo, Achwaka, nini.
Kwa hivyo kwa ufupi unasema swali kuu hapa sasa ni unasema tusiwe wakali sana. Uhuru unafaa kuanzia wapi hadi wapi?
Hawa unajua wakianza wakiingia 12 years wamejishika, wanajua ni wazito sasa. Hapo ndio sasa unaanzana nao. Wakiwa 10 hapo unaweza piga piga, unawagonga, watajua daddy anatudiscipline. Lakini wakianza kuwa 12 hivi, wakienda 13, wakienda juu, usijaribu. Ita, ongea naye, mpatie example. Tena kitu ufanye, kuwa friendly nao, kuwa ni kama sasa brother yako na sister yako, mabeste.
Mabeste.
Wanajitaga mabeste. Mbuyu ni beste wa mine. Kuwa nao hapa na hapa, man on, mtakuwa man to man, mtakuwa mabeste.
Man to man.
Lakini
Lakini hata wewe enzi zako sulitandikwa kidogo.
mimi daddy, kuna kitu iko inaitwa walk in. Ukienda bila ruhusa ya mzee, walk in, ukirudi nyaunyo.
Walk-in ilikuwa ni nini hiyo?
Ne, sorry?
Walk-in ilikuwa inamaanisha
Movie moja ilikuwa inaletwa na lori, kabasi kalikuwa kanakuja. Sisi hatukuwa tunaenda ma movie ati masinema ya, inakuja inaeka hapo tarehe 2 inaoneza mpaka saa 3, lazima uombe ruhusa.
ni yale mabasi ya kuzunguka.
Usipoomba hiyo ruhusa wewe uko na mbuyu. Lakini hawa yao imegeuka kabisa.
Na ambayo ilikuwa inaitwa kaa chini uone.
Yeah.
Tu hapa, naam, tupate hapo nani yule? Aha, twende kazi.
Kwa majina naitwa Wilberforce. Mimi ombi langu ilikuwa ni kusema mavijana hafai kukaziwa sana, hafai kukaziwa.
Mavijana? Okay.
Juu msee ukimkazia ile siku atapata chance ndo ataitumia sasa, na anaweza itumia vibaya sasa. Ukimpatia chance atajua maybe amefanya kitu atareform. Anajua kitu alifanya ni mbaya, lakini sasa ukimbania akipata ile chance atatumia vibaya.
Kama wewe ushaitumia chance vibaya siku moja, hebu tueleze ilikuwaje hiyo siku?
Ah, mi niko free. Ah, mi sijakaziwa.
Hauja
Niko free.
Tumpatie ubinti hapa mbele amenyosha sana mkono, tuone kama pia yashakaziwa ama bado. Aha.
Naam, nafahamika kama Judy Wasonga. Ni kwamba wazazi wetu katika nyakati hii ambayo tupo wanasahau kwamba tuko katika century nyingine. Iwapo kitambo enzi zenyu mlikuwa mwaadhibiwa kwa njia yenyu, mlikuwa maybe ungempata msichana amesimama na kivulana, ingekuwa vita. Mzazi angekuwa Ni mbaya.
Mnafanya nini?
Sasa enzi hii yetu, nyinyi mlikuwa watoto pia. Enzi hii yetu tunataka mtafutie njia mbadala ambayo iwapo mwataka kutuadhibu sisi, mtuadhibu kwa njia ambayo tunahisi kweli ni mzazi ameniadhibu kwa njia ambayo inafaa. Si kwamba utaniadhibu kisha niseme mamangu ananichukia ama babangu ananichukia.
Kwa mfano Judy, ukipatikana njiani pale saa 3 usiku umesimama na kijana barobaro, ungependa mamako akufanyeje? Ya vitu ambavyo ungependa kufanywa. Tumia mikrofoni Jane,
Kwamba wewe ni mzazi wangu.
Oh, sorry.
Kwanza ukiwa mzazi wangu wafaa kuniamini kama mtoto wako. Umenilea vyema tangu utotoni, umenilea vyema. Mbona ukinipata na mvulana nimesimama naye pale waanza kunishuku?
Sasa Judy,
Wacha nimjibu. Wacha nimjibu.
kidogo tu Judy, hata utaaminika vipi na umepatikana kona mbaya na huyu kijana
Utaaminika vipi? Na alafu
Kama umelelewa vizuri, wewe simama kwa barabara
umepatikana na
kama umelelewa vizuri, na kulelewa ni gani?
saa 3.
Kulelewa ni gani? Nataka nimuulize, unaelewa nini kwa kulelewa? Ni mwaka gani utafika ndio useme umelewa? Unajua kulewa is a continuous process. Wewe unafika wakati gani ndio uanze kusema umelelewa vipi, ndio utengeneze ile blanket statement. Umelelewa vipi? Ndio nakuuliza mwaka gani ndio utafika useme umelelewa vipi?
Ako chuoni, labda ako chuoni pale
Ndiposa nasema hivi, nikiwa pale tuseme nimesoma kwanzia nimemaliza form 4, kidato cha 4, niko chuo kikuu.
kidato cha 4, uko chuoni.
Na nimeshamaliza chuo kikuu, nimefanya vizuri. Sasa niko university sasa. Alafu kama mzazi umenipata nimesimama na kijana pale.
Ama amepata video ambayo inatamba mtandaoni, wewe na Timmy Tdat
Tuachane.
Hapo mnakosea wazazi.
mnazikwenda pale. Ehe.
Hapo mnakosea wazazi.
Ulinilea, kumbuka umenilea tangu utotoni. Hivi sasa ninapokuwa chuo kikuu, subiri, ninapokuwa chuo
Hapo mnakosea wazazi. Hapo mnatukosea. Wewe kama
Aya,
kikuu.
umefika 18 years
Judy, shikilia hapo hapo Judy, shikilia mawazo yako, wacha ujibiwe na jopo langu. Naona pia mikono kule ni mingi. Aha, na unasemaje Titus?
Amesema anaitwa Judy.
Anaitwa Judy.
Kama vile umesema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo.
Naam.
Sitarajii kama vile umesema umemaliza chuo kikuu, umepata boyfriend na umekubaliana na yeye.
bado unasimama simama.
You are not supposed to entertain that. Mwambie ya kitu ya kwanza, come to your parent, mweleze ya kwamba nina rafiki.
Si waende Java, wanasimama kwa njia ya nini?
Usisimame barabarani.
Mtapatanaje?
Mnasimama kwa njia ya nini?
Subiri, subiri, subiri.
Sikiza, ngoja, ngoja kidogo.
Mnasimama mfanya nini?
Kusimama barabarani saa 3 ya usiku tayari inaonyesha you are spoiled.
Ukifanya nini kwa barabara? Unless unatembea walk, si utembee.
Tayari hiyo ni maadili mabaya.
Aya, sawa.
Sawa sawa.
Nisaidie na mikrofoni huko na amenyosha sana mkono.
Ama si atembee, mbona unasimama?
Haya,
Tusikie kwa huyu bwana maoni yake, eh?
ningependa kumkosoa mwenzangu
Naam.
Yes.
na nitakupa mfano mzuri wa mmea na shingo. Shingo hata iwe refu vipi haitawahi shinda kichwa. Mmea upande leo, tuseme kama mwembe, hata ufanyie grafting, utachukua procedure zake za kuwa, uende juu, ukuletee matunda chini. Ni sawa na maisha. Ukilelewa vizuri, utakwenda juu, utaletea mzazi wako matunda. Na nikitumia shingo nasema kwamba mzazi atabaki kuwa mzazi na atabaki kuwa kichwa, na yeye ndiye atakuongoza.
Atabaki kwa kichwa.
Na mwongozo mzuri si wewe mwenyewe unatoa orodha, wewe haujioni, mzazi ndio kaa kioo chako cha jamii.
Aya, wacha nimpe sekunde 30. Judy, ungependa mzazi wako akufanyeje anapokupata aone video yako kama alivyotoa mfano? Ulikwepo ukakwenda burudani, lakini imetamba pale, uko na wanamuziki matata kama Timmy pale, mkizikwenda pamoja, ameiona ile video, ungependa kufanyeje?
Iwapo nilikuwa nafanya jambo mbaya na Timmy, basi ana uhuru wa kuniadhibu.
Lakini
Ana uhuru wa kuniadhibu iwapo nilifanya kosa, lakini sikufanya kosa. Kwanza kabla aniadhibu, anastahili kunisikiza mimi kama mtoto wake. Je, nilifanya hivi mbona? Si ni mzazi wangu?
Usiku tupatane usiku tuanze kujadiliana na wewe.
Aya, safi. Na mwisho tumalize na huyo bwana hapo mwisho, alafu tuje hapa mbele.
Nikupata umesimama tuanze kujadiliana vipi?
Aha.
Naam, asante sana. Mimi nafahamika kama Renson yeye.
Tuanze kujadiliana, tufanyaje?
Haya, kidogo tumpe sauti, tumpe kidogo kimya yule bwana. Aha.
Naam, asante sana Lofty. Mimi nafahamika kama Renson yeye. Naam, jambo la kwanza ni kuwa mgomba kwa siku zote haushindwi na mkungu. Na iwapo kama wewe ni mzazi, ni jukumu lako la kuhakikisha kuwa mwanako au mwanao katika ile hali nzuri. Unaweza kumwelekeza na kumfanyia mambo ambayo unapenda. Lakini kumbuka mwanao anapobalehe ama yule kijana anapobalehe pale, ni sharti na lazima ujue kuwa pana zile vitu ambavyo anakwenda kubadilisha jinsi ambavyo anakuwa. Kwa mfano anaweza pata kule nje anapokwenda shule, skuli pale anapata kuwa ameungana na makundi mbalimbali. Kwa mfano ameanza kuvuta madadi pale, si kupenda kwake, ni jinsi ambavyo anakuwa, ile bangi pale anavuta, jinsi ambavyo anakuwa pia mambo yanazidi kubadilika pale.
Aha.
Kama mzazi ni jukumu lako kumpatia nafasi fulani katika maisha yake ili aweze kujiendeleza na vile pia kujibamba pale wanavyosema, akajibambe pale. Maanake unajua wanasema vijana unaishi tu kwa muda fulani, itafika pale utafariki. Basi mwachie tu nafasi fulani aishi, ajibambe. Ni kweli.
Ujana ni moshi.
Hayo makofi sijui ni ya bangi ama maana ametaja bangi na naambiwa kwamba wandani wangu wanaambia bangi inakaribia kuhalalishwa. Naam, wacha turudi hapo mbele kidogo, nitamalizia nanyi washiriki wangu. Babu, kuna swala zito sana limejitokeza hapa la malezi na uhuru. Mjuavyo mimi enzi za kitambo ni kwamba mtoto alikuwa wa jamii. Mambo yamebadilika, mtoto ni wa baba na mama, lakini wanataka uhuru, anarudi kule kwa jamii. Tufanyeje hapa ndo mzazi afanye kazi yake vilivyo bila kulaumiwa?
Lofty, nashukuru. Mwanzo kabisa sidhani kama kuna mtoto yote akizaliwa katika familia fulani atawaeleza wazazi wake jinsi ya kumlea. Na watoto wanapokuwa matineja wakifika, mimi nina tineja, nina tineja. Sasa akifika mahala tineja anaanza kubishana nawe mzazi, kwanza elewa kwamba ameanza kureason. Kuna kitu kinakuwa ndani yake kwamba ameanza kureason na vile vile anadai uhuru wake. Lakini wacha niseme hivi, kuna mtu mmoja aliuliza hivi akasemaje, kwako nyumbani wewe kama mzazi, nyumba yako ama nyumbani kwako ni mahala ambapo mtoto anaweza kuwa na uhuru wa kukua, ama ni mahala ambapo mtoto anahofia? Sheria zako unapoziangalia ni za kiimla, ni za kikatili, zinamgandamiza. Unapokuwa mzazi unaona kwamba you are above the law na uwezi ukafanya makosa. La pili, je, mzazi akifanya makosa kama alivyosema Titus, unaweza ukamwambia mwanao, naomba radhi, samahani, nisamehe kwa kukosa, ama hapana? Manake mimi najua nyumbani panahitaji kuwa ni mahala ambapo watoto wanakuwa wanalelewa. Na kulelewa ni kwamba mazingira ya mahala pale pakuwe ni environment ambao watoto wanaweza kukua kwa kusoma mifano yenu nyinyi wazazi. Si sana sheria tunazozitunga ndizo zinazowalea watoto wetu, lakini jinsi ya sisi wenyewe kama wazazi tunajiendesha vipi pale nyumbani. Waona, ikiwa naweza kujiendesha kwa njia ambayo kidogo inatamanisha na inapeana watoto uhuru wa kujieleza, basi watoto wataiga vitu fulani. La pili, pale nyumbani kwetu pale pale, je, watoto wetu wanaweza wakafanya makosa, si kama ya makusudi, lakini wakafanya kosa na wakajifunza kutoka kwa lile kosa. Je, na sisi wazazi twataka watoto perfect, wakamilifu, wasiokuwa na doa wala dosari? Wajua, ikiwa nataka mtoto asiyekuwa na doa wala dosari, basi ule mtoto ni malaika, si binadamu. Lakini nataka niwe na mtoto wangu ambaye anajua.
Naona babu unataka kupigiwa makofi na matineja.
Subiri kidogo nije babangu, naja naja. Sasa mimi nafikiri pale nyumbani kwangu lazima nielewe kwamba mimi mzazi mwanzo nina udhaifu wangu, si mkamilifu katika kulea, na ndio sababu nina hofu kwamba wanangu wanaweza wakapata mambo mengine kule nje. Kwa hivyo naweka sheria nao, na mahala ambapo pana sheria nyingi watu hutenda makosa. Mfano hata nini Wakristo wanajua wakati Mungu alimwambia Adamu na Hawa msile tunda la ujuzi wa mema na mabaya, walikula.
Kwa hivyo tusiwe na sheria nyumbani babu.
Sasa ina maana hivi, unaposema sheria yako nyumbani ni sheria ambayo unaiweka kama a dictatorial Ni sheria ya kiimla, ni sheria ya kugandamiza, ama ni sheria ambayo inaweza kupea watu uhuru wa kujifunza Watu wanaweza kujifunza.
ya kidemokrasia?
Maanake mimi naamini, mfano, wacha tu mimi niseme mfano mtoto wangu. Mimi mtoto wangu wa kwanza ni mtoto wa kike ambaye anakwenda chuo kikuu, mtoto wa kike. Yule mtoto naweza kupata katika simu zake, si kwamba naenda, lakini nilipomnunulia simu napata na chat na boyfriend kidogo, nasimama. Mimi nataka kujua wanapozungumza na boyfriend wake wanazungumza kuhusu nini, kwa sababu nawaona kama bado wanafunzi. Wanataka kuoana, wanataka kuendelea kusoma, nataka na yeye vile vile ananiambia.
Wataka kujua wewe.
Manake kumbuka kwamba yule mtoto akiwa teenager ana hisia. Kama ni mtoto wa kiume ana hisia za kutaka mpenzi, mtoto wa kike ana hisia. Nao jinsi gani tunawaelekeza? Subiri.
Nimejua babu unataka makofi hapo.
Subiri, haya makofi nayapata kila siku bwana, hata kwangu nyumbani nayapata kila siku. Wewe usijali. Kwa sababu gani? Maana ikiwa mtu, kwa sababu huyu mtoto atakuja kuwa na hisia za kutaka mume. Akasema mfano nimempata mtoto wangu na mvulana, alafu namwambia utanambia umeanza kuwa malaya, umeanza kuwa wajua nini? Already unaumba umalaya. Wewe mwenyewe ndio umeanza kumwambia mtoto wako umalaya. Lakini yeye hakuwa nalo, pengine ameenda kuzungumza na yule kijana kwa sababu ni hisia. Sasa ufanye nini? Je, wangapi wanawafunza watoto wao kukabiliana na hisia za kimapenzi?
Babu, shikilia hapo hapo, nitakukata hapo ili tuweze kumalizia. Titus, kabla kwenda kule chini, ulikuwa unampinga Evelyn kuhusiana na kunyima watoto wake zile simu za rununu, kuwakatia runinga, labda baadhi ya channel na kadhalika, na swala la kuadhibu watoto kwa kuwanyima vitu linaingia. Enzi zetu tulikuwa tunanyimwa hata chakula, unaambiwa leo huli siku nzima wewe mpaka utakapotubu. Vitu kama hivi vinaweza tumika kuleta adhabu kwa watoto.
Kwa kiwango fulani. Kwa upande wa simu rununu kwa watoto sikubaliani nayo.
Wasinyimwe.
Haikubaliki. Na tena inafuatana ni kuanzia miaka mingapi.
Naam.
Lakini mimi nilikuwa najaribu kuzingatia pale pa televisheni. Unajua katika hivi vipindi za televisheni kuna zingine ambazo hata ziko educative. Na kuna zingine zile tunasema ni katuni, na ni katuni bado iko educative. Lakini kuna ingine iko na theme fulani. So as a parent, kama unaongelesha huyo mtoto uko karibu na yeye, wakati wanasema wanataka kuwatch cartoon ama ni nini, what you as a parent, what you are supposed to do, jaribu kuangalia age bracket ya hao watoto. Ukiwanyima wale, ni kitu nimeona practically. Kulikuwa na wakati kuna channel fulani ilikuwa inaendelea, hii ya DSTV, lakini sio Boomerang ama nini, Boomerang. Walikuwa wana watch, but I wanted to watch kitu fulani. Juu sana sana ukiwa kwa nyumba afternoons ni michezo michezo.
Naam.
Katika ile hali kuwakazia, napata ya kwamba wakati wanasema wanaenda kuona rafiki yao, rafiki ni wale age mate wanasoma wote na next house. Kumbe what they do, unapata kuna machine ile kama ile ya kuinsert CD. Wamechoma wana watch. Sasa unaona ukizingatia kitu kama hiyo, kama hujaongea na yeye wakajua which is the right nini to watch na ni kitu gani na iko na theme gani. Lakini ukisema wakazie kabisa blackout vile madam amesema, na kuhakikishia they'll make sure ya kwamba wanapata hiyo nini audience another place.
Wataenda kuona nje. Aha, Evelyn, nakupatia nafasi uweze kumjibu kwa sekunde 30, muda hauko nasi Titus, alafu tumalizie kuhusu kuwanyima vitu kama njia ya adhabu.
Unaona?
Kuwanyima vitu, unajua ile chenye unaona mtoto wako anapenda, na unajua watoto wetu wote wako tofauti. Unajua kuna wale watoto hawana haja na TV, wako na haja na simu, WhatsApp, Instagram, vitu kama hizo. Ukimkazia ama ukimthreaten hivi, hiyo simu utaichukua, lazima asikize ulikuwa unataka kusema nini. Haumunyimi kwa sababu hautaki uone. Kama hizo cartoons hizo zenye anasema, wakati nyingi lazima uangalie hiyo theme yake ni gani, ndio uangalie. Hao watoto consistently wanataka ukue hapo kuwa guide, si kuwakemea, lakini guiding them. Lakini ukiona umeshinda ukiwa guide na hao wenyewe hawa, that is the time you take. Uamuki asubuhi ukasimama pale unasema zima hii ama lete simu. Unawaelekeza, unawaelekeza, mnafikishana mahali, unaona mahali imefikia watoto siwasaidii. Wacha niondoe hizi vitu.
Aha.
Sasa tuanze kusikizana vizuri. Na ile kitu tu naweza sema, naweza ambia kila mtu mwenye ako hapa.
Naam.
Unajua wenye wako hapa labda hawajakuwa mama, lakini watakuwa mama wakati mmoja, wanafaa kuelewa atakuwa mama. Na nyinyi sasa wenye sasa nyinyi, hata nyinyi babu, kama mama yako anaishi, mama yako haachi kuwa mama yako. Hata wewe unaona vile watu wanakosana na mother in laws na nini. Mama yako ni mama yako. Mimi naelezeanga vijana yangu, usifikirie ati nitakuwa mama yako saa hii, ati ukioa mimi si mama yako. Wewe jitayarishe, mimi ni mama yako.
Na mama yako ni mama yako.
Aha.
Yeah.
Safi sana. Bila shaka ni malezi ama ni minyororo, muda umenikatikia hapo hapo. Kwa hivyo kama wanavyosema Waswahili kwamba akomapo mwenyeji na mgeni koma papo, naomba tukomee hapo hapo. Umekuwa fahari yangu sana kuwa nawe kwenye Kimasomaso. Wapi makofi yenu jamani, na pia washiriki wangu. Haya, malezi na ulinzi wa wazazi wetu haswa matineja. Babu Akasiaka, asante sana mshauri wetu Radio Maisha Maji Makuu, na Evelyn Ogendo pale katikati. Huyu ni mwanasaikolojia Rudi Usome Kenya, shirika la kutetea haki za wasichana na akina mama kwa ujumla. Alafu Titus Makoha ni huyu ni mzazi ambaye ako na matineja hapa jijini Nairobi. Malezi mijini ikoje ukilinganisha na kule vijijini? Naitwa Lofty Matambo, amefanya kazi nzuri sana wapiga picha wangu hawa kunifanya nikae nadhifu katika kiwambo chako. Endelea kutazama KTN News, manake pia wanasa picha wangu, fundi mitambo na vile welekezi wamefanya kazi nzuri na wataendelea hata baada ya mie kuondoka kwenye Kimasomaso na kuacha na kimbwanga cha wiki. Juma lijalo atatujalia Mwenyezi Mungu kwa kudura yake, tutakutana tena papa hapa tupambanue mengine ambayo yanakumba jamii yetu kwa wazi, kwa kina. Ni Kimasomaso. Kwa heri.